بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله أيها الأحباب في الله، katika neema kuu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shinakuinsha katika siku kuru zinakingiliwa katika mwezi wa Ramadhani insha Allah taala. Wengine ni masiku ya 20 haya, wengine ni masiku ya 21, mumkin kwa naktarajia masiku ya Lailatul Qadri insha Allah taala. Ya ahbabu fillah, chintu cha kandra muhimu ni alistidadu lilashr alawakhir min Ramadan. Allah Allah na darbete tayarishize ruhuyo. Alhamdulillah, katika khutba ya nacheleze nini sababu hasani siku ziza siku ikumizi hondokai muntu kudarbata shimaliza amali gani ziko sura za muntu kadri kufanya katika siku ikumizi kuwawe nawe na kuwa min alfaizina insha Allah taala. Sinende tu kama sabahala na kinendela ka khiasi tu kwa mitakhpata nami iko kosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam dire khaba wa khasira man adraka ramadana falam yughfar lahu, dire khasara kuru khibile khasarete muntu takiwa Ramadhani mpaka takumalo tasamehewa dhambi zake. Hadire muntu ni mahrum haribilila rahma za mujitu muntu takuwa Lailatul Qadri na kuwa nawe tukoa hoyo. Faman hurima khairaha faqad hurim, hoyo haribilila khairi za dunia na akhira. Miaka 83 maadamu wamoho kama mwako wawe kuwa ibada tu wetashukuru 83 hapo tomora mitani miaka kubaligha tomora yawe chilalo tomora zingine zawe chibashatilo takusallaka mjini matasa hii nakupa miaka 83 na miezi minne ya ibada tu, sala, somo, Qur'ani zawe tafanywe ya miaka 83. Na kwa naye mujitu chukatambia shipata 10 tu katika umri miaka 830 ya ibada bila kupumzika, ni kama umri ya Nabii Allah Nuh hapo mwaka 50 na zaidi. Sasa namuye kudadarata na mustachara kila mwaka kudadarata kila mwaka kudadarata, na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala hamuoni mtu kudadarato ukwe na kawanyoa hata weta kusikitika jawabe na kawanya baraka kwa maana chihaba kwa si kumurusha kwa maana tukisikitika na illa jawabe ni wemenewe mushahin qalbi wizimibushi kila kitu ndio takoso, lakini insha Allah Mujitu tafanya min alfaizin insha Allah Ta'ala. Mujitu ni tajiri ni rahimu chondoko wote chishba haipukile hata itadimoi kaka nikaa baharini kila sindano itomela itatara chilu mujitu chipa wote kila maya takoroko mujitu chimpa haipungukie chitu. Leo ishtakuoda insha Allah taala tarafu ya sahabiyun jalil Saad ibnu muadh, sira ya Saad ibnu muadh. Huyu ni sahaba mkuru ondoshero fanyizo kazi kuru katika dini ya Mujitu subhanahu wa taala. Ondoshero lelo sikuondoka, alhamdulillah, salla funga fanya moi katika sababu nkuru die waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mui wa Maka kwa imelele hararisi amie chimhafidho vile mukewe chimhafidho vile na kabilo imelele hararisi mui wa Maka sallallahu alaihi wasallam enzele Taif kumera nusra enzele bishila kama jiwe mali ya sufu mtita mpaka mili tawezamazi sallallahu alaihi wasallam. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize nidhamu dairu dio masahaba wantu wa Madina wachio zamani ichioa hija hata kabla Islam wachia wantu kuya kuziarata Kaaba isa mudao chilawo Maka wachio Mtume sallallahu alaihi wasallam kataratibu chenda shwanya da'wa nao wasilimile wengine kila chitu chenda chimtuma Sayyidina Mus'ab bila watu wa humoi tu watasara Madina silimio mwambie endrao karisha dini yao enzele fanyize da'wa kakalanta kupumzika makani wa ilinao kama mtanga ilo nao kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize nao bai'atul aqaba wa michia kinu shtakunusura shtakuhafidha tapo takhdir khudara ikiwa ile Madina kitu mutu takhdir khudara na khudara wote shtasimama naye kwasi shtapigana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa na kabila wa sahaba kama huyu Sayyidina Saad ibn Muadh, huyu ni mfano mema kwa vijana. Mjana umo miaka 30, huyu komele miaka 30 walikutasa Uislamu komele miaka 36 vile arshi ya mujito taitetemele kamiaka hapa tu.
Matayasara sasa kuangalia ibra gani kama sahaba kama huyo inshallah taala. Na siku zina kinendo matayasara tisalilo siku 10 duna bashtomara jima shtomara ije kila chitu. Isa tena ziko ghazwatu Tabuk shtakuangalo katika zita za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zita zizito. Ghazwatul Khandaq shtakuangalo zita za Khandaq hizo inshallah taala. Iko mahala kama Madina tena hapa takmilo ndio Khandaq walikutunzila kila kitu ni bohori walikutunzila takuona chimaliza Ghazwatu Hunain. Katika zita za muhimu hizi maarufu zile ziko zita nyingi shurushuru, lakini zile muhimu hata tano sita ile mtu naziwa siondoke kwa watu watamanyiza mazi kasabe kila kitu hata tarehe yao hizisi wala hapendi kiwa hiyo tumechoadhuru ile, lakini chondoka chiwa ibile jisawa ni vishiro atirishiro chiwa lombera dua takiwa midini isijipaka kama tezo wenzi wa vishida wenzi wa tamanyiza mazi nami mbele nami fanyizeni katika dini nami nafanyani iyo chihaba ya mitakhdiro fanya mbele khutosisha rubuya khutosisha ahlia nami fanya da'wa lillahi ta'ala. Isa tena sahaba huyo ni moi katika jilul farid wiloa ni jili peke katika dunia taipatikana watu kama hawa walikuwashishio dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Khairu ummati qarni tumediro na yeye ni moi katikao jilun tarabba ala yadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni jili, ni wajana, ni watu wa kurelewa katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajana ama masahaba hawa nakabiloa sio kama si jawabu yao hata kwa swali mujitu chijibu dirito. Yasalunaka anil khamri wal maisiri qul, nani kujibu? Mujitu. Qul, kabla wajibe fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Yasalunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu nisa. Hizo fatwa zao direct silaka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni watu maana inakabiliwa ni jili yondoshelo yonyeshezo mfano mema katika ukhuwa kupendana. Sinasishta ibra kama hii kuondoka kupendana, watu ni nguvu washipendana na wachilatana. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat. Mujitu subhanahu wa ta'ala diro isa tena hawa waonyeshe mfano sura Mujitu subhanahu wa ta'ala jisaya wasifiro di Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, nani au masahaba ashiddau ala al-kuffar, muda itakuwa makafiri mashadidi, ruhamau bainahum, ni marahimu katikao. Leo na Islam yaseta kwa Islam tezoa ngabiloa yo mathari yo Falastini yo Gaza ti 27 za Islamu zimeshezo timoyo tu iko watu milioni 10 hata wakomi watu Misra yo peke ni milioni 100 na kupa chitu mapi hapo hata Misra bila niwe kuona funga kako hata mai siwingirile ndio Uislamu nakufa kako boda yako shala mene kao nafunge boda yako hata chakuja singili mai hata kama nakufa hata kama kitu fulani takuona leo maskini wengine nakuja wanakuja hunga wanakuja. Nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, ni watu peke izza kwa Uislamu wetu, lakini izza inakubali mahala zingine, unamridhisha huyu unamridhisha huyu. Leo nakubaliwa mudae au Israeli kwa ruhusa mwambie hapo fungura leo ingizani lori kadha kadha ingiza mtu Islamu wekadra kaka tu Islamu yeze sinaambia meke kandara paka nafe hiyo tusukhirni satena takuona hali kabiloa awa ni inwanun fi tadhiya, ni inwani chisulakiwa watu watumilo roho zao watumilo mali yao watumilo kila kitu chao kutumikia dini ya Mujitu kalillahi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chini Sayyidina Abubakari mali yao mzima na kabilo chini Sayyidina Hamza mpaka tomele inyie tomelo wayo kulangua hurai mashikilo tomelo ajili ya la ilaha illa Allah. Sayyidina Mus'ab tomele kono makando tinzila nakhti alamu Islam kupotea shishika wa pili tinzila nakhtia na kushika skolozi sasa na manzi hapa nafikira kufa fikira tena nafikira kilma la ilaha illa Allah. Aw nakbilu inwanun fi tadhiya jilun allamana anna la izzata lana illa bilislam. Ni watu wachonyeze ndila mudao washishiro ndila Islamu dunia nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire mahalami tu anasula kenda kamezi mzima shtisho kibla na Isa Nasula kenda mahala fulani baada ya miezi hanguisa wenyewe chanzo tetema hadire shikasu Uislamu tu waye nakuya hadire wa mahma ibtaghaina al-izzata fi ghairi al-islam adallana Allah. Kila shimera izza shokuandira Islamu dini ya mujitu dhulli takhulu so watu watakuondoka takana kana watu yai tasulu tafanya yai tasulu takuvunda yai tasulu tafahamika wana misikiti takriban 2000 wazila muzila nani Islamu takhulu watu wamo katike watu masaka kishkili soyuke kila kitu wana wameshirika andara tama kufa siziwe jirani Islamu na udawa hata umingilizi nayo maisa ya umingilizi leo nakabiloa ni jili chondoka wechirasha manhaji yao, chirasha mahaba yao, chirasha kupata radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni jilu al-ali wal ashab, ni jili litungilo alu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, family Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tacheka kazi kwa hiyo ndani ndoa Badri, Uhudi, Malawi, tachela jizima nyumbani ni ndani fanyani kila kitu mbele wakanda kushikila mapanga ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam pita mbele sallallahu alaihi wasallam. Jili Mtume sallallahu alaihi wasallam chanidhamisheni za kabiloa Sayyidina Ali dijisa Mtume waliko kama simba jawabu chimanzito zito shikimpisaye sallallahu alaihi wasallam ndiye pito mbele takubachinja Madina ndiye mara ichigashtisho ndiye chiwala waziri mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam basi chinewa amani itoshe takuchoondoka simama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire jilu al-ali wal ashabi alayhim jami'an ridwanullahi ta'ala radhi za mujitu zinawilu yao masahaba Mtume ahlu bait rasulillahi mujitu na wiradhi nao radiyallahu anhum wa radu anhu. Chimnangaleni sahabiyun jalil, sahaba huyu ondosheroke tukine kuru mpaka siku ya kiyama takudhukuruwa na yeye kwa ujana miaka 30 kufake file 36 na kabiluwa zazila maka wa 32 kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa huwa sayyidul Aus katika moyo wa Madina zile khabila mbili kurukuru al-Aus wal Khazraj. Yemo vijana jisiyo jisaye wana ilmu wana hikma wana dadari wantuwe kabila yake zima ifanyiza ndiye president yao kwa miaka 30 tu fanyiza na kabiloa fi Yathrib qabla alhijra an-nabawiyya, kabla kuwao masahaba kugura kuwaona kuya mtume hadiri ondoshele fanyiza ndiye sayyidul qaumi, qaumu yake ndiye walikoje. Fakana radiyallahu anhu rajulan hadiri abyad, walikuwa mtu kumoi melpe, tawilan jamilan, waliko mure, waliko mjana huyu waliko sura husnul wajhi wasi'ul ainaini, ma tayba kulu sima sura husnul lihyati, mrefu sura wanazo min ajmali rijali suratan, ni katika sura sura sahaba kama huyu. Wa a'dhamuhum tula, ni katika ure ujisuo mrefu wala sio chigobi zaidi kabiloa. Wa ashrafuhum wajha, usoyo uchiwara sahaba kama huyu. Wa ajzaluhum haditha, mene maneno sura na kabiloa yana hikma sio mingi wala sio ije. Sayyidu qaumihi wa raisiha alawwal wa zaimiha, ni sayyidi ya wantuwe sawa chipendo wamtalilie kuondoka kwa kotesha. Isa nakabiloa aslama Sa'd ala yadi Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhuma. Nakabiloa muda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bai'atul aqabatu alula, muda masahaba waondoshero awajie watu wa Madina ilo Maka kwa kufanya hija waondoshero wasililo warudile Mtume warashize Mus'ab enda barshidini tayarisha Madina sawa Waislamu kupata kuya. Nakabiloa ondoshele Saad ibn Muadh na Usaid ibn Hudayr waliko ni marais wawili wa kabila yao. Saad alikuwa mkuru, huyu alikuwa naye. Shimaliza vile baada hapo Saad ibn Muadh nakabiloa ondoshele mudai kuto habari za kuwaye Mus'ab umo katika mui, maana kupata habari tu ile muntu katika mui na kupoteza watu na kulawanganya wake na wabli wao wana na wazee wao ile na dini pia iliyo chimtuma huyo tiinike chimwambia kahimahima endata na habari zo kamili ndete shenda huyo kapapo na kubiloa. Fatalaba Mus'ab ilayhi an yajlisa fayasma minhu. Sina Mus'ab yataku shida kama kufunga mambe karata kasa vitu kileni na hiyo ni ibara kuru bema damu tasakula naye kila kitu Mbele mkase nijisai nini kila chitu haki ikopi mara wetakasaka mtu moi tutakaso umfanyize kadha umfanyize kadha maana shiko dakhilo mara huyu mimi muliwa fanyize kadha fanyize kadha fanyize kadha kila chitu ondoche uko tayari kuvunanga tu chie chinkasa huyo takuyawata batu subhanallah kufanyize sio Allahu akbar la tanenda kuichi isatilla haki mbele kasamala bizi Sayyidina Mus'ab mambile wewe kana takasa nitukileni wetakuwa kuvunanga takuwa kufunga hadi inna Allah ya'muru bil adli mujitu kamura kwa adli kakawana wa adli kakabuki wa adli kaka hukmu wal ihsani khfananya zoro zema zema kwa wazee zema kwa jirani zema kwa ahlio zema dini inafarama hii nafsu ifaramani nilisha inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i uovu zina jabu mbovu fuhshi zote kumwangalia kila ziovu wal munkari munkar yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Hadile ondoshere baada ya msomera kwa da'wa jisio qalbi chimorowana ba ujetumira kuwe kushika bakuje qalbi chimorowana ba chondoka bandikisirimo silimile baada hapo nakabilowa waada ila Sa'd waqad taghayyara wajhahu ondoshere rudie ka Sa'd usowe mzima ubadilishire tumile kama simba latanendemi takindu hadire tumila chimale kutaye rudio usowe ba ubadilishire mzima we badile Saadi mambile nini mbona yoni mambile kallamtu ar-rajulayn wa ma ra'aytu bihima ba'sa nenzere oyo Sa'd ibn Sa'd na huyu Mus'ab wawaliko hudhere nao sina kuona kwa tukile jawabu mbovu hata shada illa tukezema yawe takasoma wajana kwa rasho ni haki tu hadire chondoka yemenewe chihada milata khair nami nende kasiminene jawabu hii madama ndimi mkulu wa kabila ya lata nondoke kaseminenewe hadire chondoka Sayyidina Sa'd ibn Muadh radiyallahu anhu wa ardah chendra fatalaba minhu an yasma'a ma yaqulu lahu mambile turubile naambile letukileni chondoka chimpa da'wa chimeleza kwa mujitu tumile mtume wa haki na kurebo kuabudira masanamu sio kuabudira mujitu walikuwa watu wachizikawana haji haji wayo irebela hiyo irebela mizina inakureba mikhamri inakureba jabu mbovu fuhshi zina na kila kitu huyu maskini kwa aina kuonelona na tajiri hizo na kama ya ni sura jisio na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyo simba anakabiliwa na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mnetelele ingine katika dini na yeye umo miaka 30. Sayyidina Saad ibn Muadh ondoshere miaka 30 na chintu darsi muhimu tutaloa katika ijeye walikosoma chuoni mkulu, lakini akabilo thumma aada ila qaumihi da'iyan lahum ila alislam. Moi kamoi fakete nuru za la ilaha illa Allah zile pekee dini wantuwe qaumuye hadi falamma aslama Sa'd waqafa ala qaumihi enzere wawendelele wantuwe waendelele sinyeme kao faqala ya bani Abd al-Ashhal kaifa ta'lamuna amri fikum, ninakumbona kinu ni nani? Mimi nani? Ni sayyidi itwe ni muntu shkoda sikhutio ni muntu shkoda sikhukaso kila kitu ni jisiyo emambile fa inna kalamakum alayya haramun mi baada lelo kuondoka khudha kinu ni haramu hadiri wabli winu wake winu hatta tu'minu billahi wa rasulihi, mpaka kuondoka wote winu kumina mujitu na mtume dini ya haki misalamu aya mijitu kunatoa ni kanza leo ni haramu kwa mitakhudha nani wala jambo zinu takitangala takifikirila ni sio bakuru winu chwani na kukasha katika haki adire fama baqiya fi dawri bani Abd al-Ashhal rajul wala imra'atun illa waslam illa takhsara hatta numba moja katika kabila illa wote asilimia wote asilimia hizi zote henda katika mizani ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu wa ardah. Hadire baadhi yao kuondoka wao wasilimile wengine katika dini ya Islamu na kabilowa Sayyidina Sa'd ibn Muadh ambile sibibikeni uko dirani wani uwe takhibiba uwe takhifanya nyumbani kaka fanyani maskani hiyo ya za dawa muntu sendelelo ndimi mkulu nakutatafidawa nyumbani kaka wene fanyani sentra yani kuondoka kufanyiliza dawa hadire ondoshere Wapele numbaye hadire kama asbaha daruhu maqarran liMus'ab ibn Umair wa As'ad ibn Zurara hadiri yad'una ahlu Yathrib fiha ila al-Islam. Watu wa Madina habahaba hadire madama petenumba menonkuru silimile kabila nzima isilimile washishe silima dire kwa Madina. Mus'ab petiwantu wafanya kazi nao kila usimshindana kenda vila vingine na kuvila vingine. Wakana Sa'd ibn Muadh wa ma'ahu Usaid ibn Hudayr man tawalla katika watu wameshota walilo kasru asnami bani Abd al-Ashhal, kuondoka kuvunda vunda misalamu. Said Saad ibn Muadh dire nina huyu ndio huyu tinika huyu ndisi katika nyumba zetu zote tena kidogo hakikisha moi moi salamu hii na kuabudu mujitu kwa haki wachondoka shtawala kuwaenda kuwavunda misalamu hiyo hadire baada hijratu nabii sallallahu alayhi wasallam. Nani khadiri kuwaena mfanyiza Mtume sallallahu alayhi wasallam ala nidhamu kwa kuvunanzila bibila Maka hana khadir kuisha masahaba walikuwa wanakulowa waenzile Habasha wengine tamamu yile yejaribile Taif melele libu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai mujitu subhanahu wa ta'ala nidhamishirizo Mtume wa Mus'ab enzilo degeshezo na kwa ibra kuru ninyo na kabila katika hijra kurukuru ama safari kurukuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarikhi ya ndishiro ni rihlatul Isra wal Mi'raj, Isra na Mi'raj na rihlatul hijrati min Makkah ila Madinati Munawwara. Na kabila hizi ni mbili, lakini mbili hizi zitoke ibra kuru na kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo katika rihla ya Isra na Mi'raji. Isra na Mi'raji safari mbili. Isra ni masku kulawa msikiti wa Makka kenda Baitul Maqdis imalizika hapo. Mi'raji ni kulawa hapo mpaka kuzimu kenda waenda kuijipazi ni rihla mbili, Isra na Mi'raji. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rihla hizi na hijra tarikhi zandishiro safari izafanyizo na kabilowa iyi menewe jalla jalaluhu ondoshere tete dhamana manzo mpaka misho sidibike bawe rasha tu kazi zozote mujitu na kisfanya Mtume Sayyidina Jibril sondoleta chara sidibike ondoshere tete masku watu hata leo mtu hata isi takumidhamisha muye Mtume sallallahu alaihi wasallam yesela burakhi taloa hapo pap komeza hapo kama dakha tu komele pap ondoshere menewe gala mujitu subhanahu wa ta'ala chisula hafla yake hafla kabilo watu wa Maka wakhize awaje khuvunanzile chikuonyeze jisawe na khpendoa na daraja na heshima mitume ya mujitu subhanahu wa ta'ala yote chitomolelewa chenda chendeloa katika Baitul Maqdis laki wa 20,000 24,000 ondoshere kwenye zoa we na daraja nkuru kama mujitu subhanahu wa ta'ala we ni sayyidul anbiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka hapo sala kimila mudawena kabilo wa mitume yote mujitu na Islamu kila moso giendelea chiza sala zo mudekimila sala wote wasalile msujudile mujitu subhanahu wa ta'ala. Ondoshere Sayyidina Jibril kimshika mkono, taqaddam ewe Muhammad, simama leo ni mahalio hiyo wastoe ondoka salisha wasalishize mitume ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ondoshere Mi'raji na kabilo panzile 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 mpaka komele mpaka jannani mpaka adhabuni mitume kameno pela sala kila kitu kama siku yayo ayorudile masiku yoyo tu nakabiloa, lakini mpaka watu wengine wakufurile ukhadirikai masiku aya tu siku asimu shtalile mezikadha kendra mezikadha kuruda vekuwaweka masiku aya tu nakudara kwawenzele nakotarudile takwambia madarasa Mi'raj bambile hapa tu kwa masiku aya leo nenzenda zile Abu Jahali haye mtu mzima tuketi tu hapa leo tukile nini lete mwambile leo masiku aya mtomela hapa kesho Baitul Maqdis na wow jawabu za ajabu hizi tahadhira mchokoleta watu kurudira mikono yao tahadhira chenda chokusanya wengine kabila wale masahaba wengine kula moja wengine tutajishire wao jawabu hizi hazingiri bakhirini linda mara moja mfukata wameanza khamino tu kila jawabu khamino Sidna Bakari linda wakati vile na yeye maambile jawabu hizi Sidna Bakari kabila nazo habari mtu mzima kakuta kadha kadha kwa mimi huma mina zeda hizo jawabu za kuzimu janna mulo nini zote mimi maamino hichi hata.
Sadaqa ma qala hadire Rasul sallallahu alaihi wasallam ambile kadha ambile sadaqa, fabidhalika sumiya as-Siddiq bilil Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Ibra iliyo katika hijra hii ya Madina, Makkah ta Madina, na ibra ni hiyo hizi katika rihla al-Isra wal Mi'raj, na kabilwa mwenyewe jalla jalalu chitu na haja fanya Mtume sallallahu alaihi wasallam zote fanyiliza. Hii ya pili na kabilwa al-akhdhu bil asbab, china kubarashwasi mara zingine maadamu ondoa santi enra kazini enra vakansi si hate mujitu na tikilile riziki za sakunela hapa. Sidina Umar chuli msikitini kiutombora kazi safi wanatulawa sikoshe kwa kuzimu takunya mvura ya dhahabu nenda mera riziki hazikhirili kazozo bisi ondoka we arrizqu baina saqain zo fanya sababu dadala mujitu takhupa maruwa na inenda lakini qalbi na tawakkal kwa hii hunaka mujitu. Kisa sura furahisho inshallah taala moja katika mashaikh tomero hadiya sheikh hilo ile msikitini watu wamililo kila mmoja sheikh robela dua robela dua hadiya mjana wachimambira hii muhimu cha khudha al-akhdhu bil asbab. Sasa mtume Madina ambila safari hiyo panga memenewe merangamila makafira tukhomera kubla zimira sura khatara kuroa tu saito kina hapa kwa huko bas ndani tuna kurba hizo na shida ze siku kuna kama inaweza kaiteki kila kitu kwenye maadamu tu tala ibra. Sababu ile sheikh kwa msikitini sheikh ya akhi kila mara sheikh robela dua sheikh robela dua chimambira sheikh ila robela dua na mimi pate maana sheikh chinombea moja maskini msahile maana sheikh safirile baada maka sheikh chia na kuchimilila na watu nombe na chinombea robea sheikh chinombea moja msahile maana inshallah taala nzele sheikh bushire baada maka chiruda chimambia sheikh na robela mujitu mamana sheikh akhiri chimambia lila mabile humkina kuandire hukhadiri ama ni mkeo hakhadiri. Isa tena al-akhdhu bil asbab ni mtu kenda kadaktari kimoa kuangaloa kuadawa kila kitu hadimi lakini sinaba mke mke basi nayo mwambia sura mujitu kuna tindi la kaiwa maana usula mtu be kurora fanya maki mujitu na maana isa tena iye na kuhada hiyo hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jama sahaba watayarishirizi sura kila kitu kuaitia sallallahu alaihi wasallam ondoshere ambila hizi dabira wenyewe hizi mujitu kudabira lile zote kichonyeza hizi lakini ondoka china Abubakari shfanyangamila wammerele mutu kuonyeza ndira wafanyizie ndira jisao kuondoka kiingira kaka kuzimira mudawa ilila chimera kuja shfanya mpaka komero kaiteke kadibu kakurba shida komero mene jalla jalalu sura khudar murusha lakini na kichonyasi la ibra. Sasa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam china Saad ibn Muadh kazi yao fanyizo katika muyi wa Madina, china Mus'ab ibn Umair, masahaba numba kanumba sirimila sirimila mpaka Mayahudi wawaliko katika muyi wa Madina waliko na kurindoa Mtume kasa habari kwa aina kuya ishpandro ina mimuti bisi na kurangaroka hapa na kurangaroka hapa wakati mara takuya na nguzo pili china woa chimaliza chiwonoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa chini wenyewe chinegesha tala albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i ayyuha almab'uth fina, ewe muntu tumila kitu kicheta dini ya haki jita bil amri almuta'i, ile na amri yawe takhti'u watu jita sharafta almadina, ve ile Madina isharifishile iwaliko Yathrib iwaliko lelo ile Madina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jita sharafta almadina marhaban ya khair da'i, igema mtu ilo na kishanyizo da'wa kadri ya khair igema adile. Baada hijratu nabii sallallahu alaihi wasallam, baada mtume kugura kwa ingiza katika mji wa Madina, akha nabii sallallahu alaihi wasallam baina Sa'd wa baina Abi Ubaida ibn al-Jarrah, wafanyize ni ndu katika riwaya nyingine hadile bainahu wa baina Sa'd ibn Abi Waqas, kwa ni mtu mwenye daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam funganishize na watu mubashirina bil janna, funganishizo waye ije kabiloa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam dayo utushio zita za Badri, Saad ibn Muadh waliko naye kaka wahudhurilo zita za Badri. Kimaliza zita za Uhud, Waliko ni katika wanusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine faketa waliko karibu katika mnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nakabiloni baadhi ya zala zeba mkono itilazila katika zita za Uhud, masahaba wengine ulela shimaliza zita za Khandaq nakabilowa walikuituzila iboholi kuisha fungula zitaze ondoshera walikobishina kantale bishina zita hizo isa tena shtakieleza tasa mpaka kabla hapo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye walikuwa sura kenda katika zita za Badri, kenda katika zita za Badri ondoshere na kufanya mushawara ya masahaba zake. Hai iko kafira Abu Sufyani mali yetu yao bishogori waondoshere wapakile na kupita chendreni namna gani shakenda kijindirka wasije kupata kitu. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam chimuza Sidina Abubakar, chimuza Sidina Umar, chimuza Miqdad, chimuza rai hadi illa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la zala yaqulu ma la tarawna ma la tarawna, ni ra'yo ni ra'yo ni ra'yo kurudila tadire hadi kaannahu yantadhiru raddan min al-ansari, ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam sulile awa maansari watu wa Madina kujiba hapendi awa kina Sidina Abubakar wakajibu Sidina Umari kaksa watu wa Madina wampele ahdi vekarkamui wa Madina uhadiri kudaroa takuja kudara takuondoka wote. Isa na zita za Badri ni kharij Madina, isa takun nusura Mtume sulakiwa isa takabilowa huyu Sayyidina Saad ibn Muadh radiyallahu anhu wa ardah shimambia ya Rasulullah iyana turidu mbele namna hii awe na kuzokuzo swali nor kichisulasi maana kujiba hadire chondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndio chondoka chimambia Saad ibn Muadh mambile maneno yafurahisha Mtume zaidi ya mtilo shujaa masahaba wengine, ambie qad amanna bika wa saddaqna, chikhaminire chikusiddiqire, wa shahidna anna ma jita bihi alhaq, chishahidilile si wa yawe ilo nayo dini inda haqi, wa a'tainaka mawathiqana ala as-sam'i wal ta'a, tukupeni balani na ahadi kwa kukasa na kutia haki yawe kitabiro hadire famdi ya Rasulullah lima aradta, inenda yawe na kuona sulo inenda hadire fanahnu ma'ak. Saad ndiye mkuu wao hadire Mtume kisula kwa kasaye kwa kasita na Bakar hadire sula kwa baba watu Madina mabile fanahnu ma'ak, chiko nawe ya Rasulullah mabile chinakulapila ya Rasulullah lowe chipanda kabari chitinda katike moi katikitu tasaro wote watu watakuondoka watakudirkamana nawe hadire sini weantu wenye sabri katika harbi hadire sidqun inda liqai katika chidirkamanoa ni wa kweli maana kalila si chiji la'alla Allah yurika fina ma taqiru bihi aynak hadire henra mujitu khonyeza iji itakufurahisho itakuyezo mato furaha mudaweta chondo kwasi chisimeme kinapigana maadui hadire fasir bina ala barakatillah nenda kinenze kabaraka za mujitu chiko chikwecho hadire sallallahu alayhi wasallam furahile zaidi hadire waliko na sahaba kama huyu mudaye pero maneno kama ayo tumepatia nguvu ondoshere ndio khadero kaenda katika zita za Badri. Tumaliza na kabilowa waliko sahaba huyu shipenda zaidi chipenda mtume kumdifaa chimdifaa zaidi mda makafiri chimeru kumtanda ameru kumdipa hadire chaondoka chisimama bila hofu kwao na mnusura mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata katika zita za Badri mambile mtume sallallahu alayhi wasallam katika saya sura kumhami kumhafidha mambile ya Rasulullah we khairi yenu kufanya izarishi sura yasishtakhulu wardia we amrizo inaweza hapo inaweza si watu dirani kila kitu jisi kawaenda kwa kuletera bibu hadire fadaa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa athna alayhi nombelele dua msifire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire baada hapo yishkiza aya ya li'an aya kwa mutu chondoka chiwawe mdirkilile mkewo na mubli nataka mashahidi wemenewe ndiwe takuondokota kwa shahidi takula pamarane kila mara moja kwa chimoi ni shahidi shahidi mo chimoi shahidi chimoi shahidi kwa mi akhir kwada wazo laana za mujitu zinanishikilia mara ya tano chiwame akhudha wanafakhi.
Huwa ipanzile muke ndiye takupigwa waizinile maana huyo maana mofanyize zina isakaena khutba salama ruhuye ni chati na rapi kulapa mara kanda wallahi innahu la min alkadhibin na kulapa mi huyu nikaona fakhi ya mara ya pili shahidi ya pili takulapa ya tatu yani takulapa mara ya tano kwa ghadhabu za mujitu zinanishikilile chwami una kudhalila bas tapata salama habigowi eje isa ndiye mudaishikiza aya hizo adile Sayyidina Saad ibn Muadh radiyallahu anhu ardah, law ra'aytu rajulan ma'a imra'ati la darabtuhu bisayfi. Adile miha Rasulullah ndakusanyola sanyoa uya ni mdirkile mubli na mukewa ni chitache tu moka moyo ndiye takuba kulinda kuletroa kula kurapa na makula beta tinda chitache tu mi hisa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam komere khabari hizo hadire. Faqala atajabuna min ghairati Sa'd, ninna kuyabata izo masiri ya Sa'd ya nayo hadire la ana aghyaru minhu, basi mi na masiri zaidi mshiraye hadire wallahu aghyaru minni, na mujitu na masiri zaidi kuliko mi. Samujitu muda mutu waimpere Uislamu upere la ilaha illa Allah mukere na shirki na kila kitu mudaye hindu wanafanya jabu nguvu mujitu wana masiri kahata hudirishwa chale kifanye kafiri nafanya we nawe mtu wa la ilaha illa Allah mikhupelu rahma kufanya hizo kwa na kuondoka hadiri Mujitu subhanahu wa ta'ala aghyaru minni. Sababu dawe takuwa anafanya iwapo Mujitu subhanahu wa ta'ala jabu hiyo wanakahata katika sira yake na kabilowa baadhi yaye kiingia katika zita za Khandaq, zita skulu situlishilo kharij Madina, takuona iko mahali boholi kulu itunzila shtakeleza biidhnillah roho na feji wako na kabilowa ni katika moi katika sahaba bichi la kantale Saad ibn Muadh radiyallahu anhu ardah. Jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpendo hadithi fadaraba lahu rasul sallallahu alaihi wasallam khaymatan fi masjid, katika misikitiwe maeneo mfanyilize khema Mtume sallallahu alaihi wasallam liyaudahu min qaribi, wa ina karibu naye kila baada ya wakati wa ina na mziarata hadire. Lakini wakana aljarhu mu'liman wa shadidan, hadiri jaraha walikuni zaidi waliko Sayyidina Saad ibn Muadh nakabilowa na muda walamma ahassa Saad anna almauta minhu qad dana, mudai hisizo kwa mauti basi tena yako karibu bisababi dhalikum aljarh, baada sababu ya jarh hiyo kwa maana karibu imekuwa sio batakwaro hadi Allahumma in kunta qad abqaita min harbi Quraish, moja chiwamesize Quraish kwa itakupiganwa nao, fa abqini laha makhurumba moja sasa na mimbako fa innahu la qauma ahabba ilayya min an ujahida min qaumin adhaw rasulak, watu wametakupigana nao kama watu wa mudhiru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Quraish wamudhire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi wakadhabuhu, wamkidhibire, wa akhrajuhu, wamtomele ndani hadi wa in kunta wada'ta alharba bainana wa bainahum faj'al li shahadatan fi sabilika. Moja na kuromba chiwame jaalile Quraishi na Islamu na kupigana katabira nami kuwamo, lakini fanya ni shahidi. Shimaliza hapo nakabilowa wala tumitni hatta taqirra aini fi Bani Quraidha. Bani Quraidha walikuwa ni Mayahudi walikuwa wandoshero fi khisa shakereza zije zao katika zita za Khandaq na kabila makabila mbalimbali washikamene kwa kupigoa Madina kupigoa hawa Bani Quraidha Mayahudi washikamene na watu wa jirani wanakupigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume wanaside amani wanapata kila kitu waondosheni katika watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza kabiloa katika yojisio Mtume sallallahu alaihi wasallam Bani Quraidha chenda na Waislamu chiomershe wawamersheze sileo jisawa mershezo Gaza wawamersheze kaapa na kaapa maana kutonefu ndo pale muda siku 15 waondoshele wamersheza. Thumma talabu an yahkuma fihim Sa'd ibn Muadh, ambili kama sisi hukumu ya sisi nafanywa na ondokele hukumu Sa'd ibn Muadh ndiye kichuhukumu hadie. Fakana halifuhum fi jahiliya, walikuwa Ni mtu waye kushika neno nao katika jahiliya za Uislamu walikuwa ni support mkuu au chisaidano katika jabu zao. Adile baada hapo faatau bisa'd mahmulan ala sariri, tomela katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yetukila katika chijili mzimayo maazia na mlao. Hadiri wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam hadiri yaqulu qumu li sayyidikum, simamani sayyidi yinu ilo leo. Hadire thumma qala lahu Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhkum ya Sa'd fi Bani Quraidha, yana yadeni moja matoya na furahi tasami kufa furahi Bani Quraidha au faizo Mtume kisi furahisha matoya tasami kutaru. Hadire Sayyidina Sa'd ibn Muadh radiyallahu anhu wardah, hadire Mtume wambile hawa nasulawe kwa hukuma, ondoka hukuma. Mwambile Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwambia ya Rasulullah, ninakuona kila mtu katika waondosho bigazita na ulo awawake wao wanataloa mali yao wanawanyizo Islamu. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chimwambia Allahu akbar, laqad hakamta bihukmi llahi wa hukmi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hadire hakika hukmu hii ya wewe bisule kikasatu hii ni hukmu ya mujitu ya ishizizo na hukmu ya mtume walikuni ni wasulile wetu kwa hukuma, lakini hii ndio hukmu ya mujitu, ndio hukmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wachondoka Bani Quraidha wachiwa wafanyiza jisio na kabila wachimaliza imajaraha ayo ni zaidi yanatawanyika mazi zaidi wele marini zaidi wero Sayyidina Sa'd ibn Muadh radiyallahu anhu wa ardah waliko min as-sabiqin al-awwalin fi al-islam, katika watu kandra waingiro kwa upesi kama yepema tawakuragisha katika Islamu. Chimaliza ni waliko ni mtu chisaido zaidi Uislamu na welesero watu wingi, sababu namfanyizo mtume dola katika muyo Madina ni yeye katika Sayyidina Mus'ab ujara za mahaba tu nakabilowa waliko ni mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam penzero zaidi hadile jisa penzero msifiro Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bishara mkuu ya ipero hadile Sa'd ibn Muadh fil janna. Sa'd ibn Muadh hadile amali za ifanyizo kujitu rizikilile ni mtu wa jannani, wewe wanishahidi bushira bil janna kabla mauti, bushira bil janna, bashir la katika watu watakaoroko watakingiliwa katika janna. Nakabilowa waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam sifile hikmai kuondoka kuvuta hali akilize timamu ushujaa wake, kana sakhiyan wa karima, waliko mtu sakhi kipendo kwa aina kutomola katika dira mujitu, wa bihubbihi lilkhair, waliko mtu kipendo khairi, wa musaadati almasakin, kipendo zaidi kwa saida masakin. Chimaliza Sayyidina Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu ardah, hadiri waliko msikitini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam chikhema wekelela hapo sahaba wachingira wachila wakunagala hali wachingira wachilawa hadire ingiro waliko ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingiro Sayyidina Abubakar, ingiro Sayyidina Umar, hadire ikomele wakati wa kufa Sayyidina Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu ardah, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam mene mzibayo mazi mingi na mtawanyiko, hadire faqama ilayhi wa anaqahu, ondoshere Mtume sallallahu alaihi wasallam mambeta hadire mambete hatta mata file ya mbeta na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko raha kama hiyo ha hadire mebashir janna chimaliza malungu na malungu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambatene ye mazi kipendo tena pendo hadire mazi ya mtawanyiko. Fabaka Abu Bakr wa Umar, Sidina Abu Bakar chondoka chilla muda Mtume na meko sallallahu alaihi wasallam, Sidina Umar chilla wa hazana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hadire Mtume ondoshere huzunete zaidi, wa akhadha bilihiyatihi, Mtume shipaka kwa aina na kudaradara ndevuze dire kwenye ada mdai huzana tu zaidi chishika ndevuze chimaliza na kabila sahabiyun jalil kama huyu baada ya kuondoka kufa ondoshere sabilila na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza dufina bil Baqi' al-Gharqad, hadiri ondoshere zishila katika Baqi' naye filo shahidi. Chimaliza maka maana maka matano wa hijria, tume ile baada ya miaka mitano tu yesilimile kabla maka tume kuya tume ile yefile umri 36 miaka 36 wakiwa mfile. Isa tena baada ya kufa Sayyidina Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, hadire Sayyidina Saad ibn Muadh walikuwa ni mtu jabali walikuwa mkulu nene.
Kisa tena ati falamma hamaluhu wajadu lahu khiffa, mudao wa mashuru tukiro wewe ni janaza khafifu tamu kama kanta mututu hadire. Faqala rijalu min almunafiqina, watu katika munafiqina wa Madina, huyu walikuwa ni mtu mzito lakini apatikana mchitutu hadire. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amri itaondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanakwenda mtu mzito lakini janaza ile ngangu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire, walladhi nafsu Muhammad biyadi, ama walladhi nafsi biyadihi laqad istabsharat almalaikatu bi ruhi Sa'd, bishara karuhi dafkila dafkila adire, wahtazza lahu al'arsh, arsh ya mujitu tetemele. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire shimaliza baada hapo nakabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ardah, laqad nazala min almalaikati fi janazati Sa'd ibn Muadh 70,000, malaika 70,000. Hadithi wakishikila kakanti waishikiziza katika kuondoka kumzika Sa'd ibn Muadh. Ndio masahaba watukio janaza kwa wanamujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye na sayyidina malaika 70,000 mujitu jalla jalaluhu mishkilizo. Leo mtu pata watu 200 pata 500,000 macha umma 70,000 malaika mujitu subhanahu wa ta'ala mujama tu mudayo kwa 30 36 fia kazi paka arshi ya mujitu itetemere na kabiloa sayyidina. Lakini kana shirni ibra ni ya ahbabu fillah wote masafiri wote vitu kabri istakingira. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada kabri inaukalo msitamutu hadi walau kana ahadan najian minha, loka wako muntu tena mikono jisia mbavu hizi na hizi kalua jisi kabri muntu mseto, lau kana ahadan najian minha naja minha Sa'd ibn Muadh, loka muntu tafakatira useto kabri wene hadi suna fakatira Sa'd ibn Muadh sa kabri mseta watu. Lakini katika mseto na kabiloni la mnambili uko muntu isa kutukua mambo wao wankulu wakati nyingi tumeona mshindi kabilo msitu na mama wetu tusika furaha na wapenzi, lakini uko mwingine naye sita ghadhabu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala haitoboliki kama mahaba na furaha. Sasa tena nakabiliwa baada hapo Sayyidina Sa'd ibn Muadh radiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam karkaye na kuondoko na kirezo baada ya kufa hadiri walikomoi katika malik fulani ondoshere mitele Mtume sallallahu alaihi wasallam huo sura ya hariri na ishomela mishono ya dhahabu yashomela hadiri masahaba kiyawate sawa sura hadiri manadilu Sa'd fil jannati ahsan min hadha. Hicho kijitu cha hapa tena kama cha mkono banini shika daraja Sa'd katika janna ni zaidi ya hii inayo daraja. Tumaliza baada hapo tukaambiwa ayuha alahbabu fillah, Mujib subhanahu wa ta'ala pele waifie shahidi zishila malaika 70,000 arshi ya mujitu itetemele. Khitaman kumaliza hapa nini ibra abu moito ibra nakabilowa inna al-umra laysa bishuhuri wasinin, umri wa maadamu unakaloa ishirini miaka kam mizika muishizo, wa innama huwa bil athari al-baqiya, sintugani sura za fanyizo stakhsaro stakifu watu fanyize dola islamia kusaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam leo mpaka baada ya 1400 tena mtukurosi naye ishi miaka humo na sisi khadira nawe uzaruhuyo madha qaddamta li dinillah, fanyizeni nawe kadini mujitu fanyize kazi gani kitumika dini mujitu wawe tukifanya wawe kuondoka kudadalata. Nikabiloa darsi ya pili annahu biqimati ma tuqaddimuhu lidinika, ichi qima yawe takuondoko takhtumulu diniyo, juhudi yawe takhtumulu diniyo itumika, wakati yawe takhtumulu, nafsi yawe takhtumulu, mali yawe takhtumulu, ilmu yawe takhtumulu, na da'wa yako ndiyo itakiwa qima yako kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mali kila kitu chawe takhtumulu ndiyo qima kulu nakhbatuka Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ahbabu fillah, sahabiyun jalil Sa'd ibn Muadh hawajojana wanaovira usulowa jihadu nafsi sina siku jihada ruhuzitu sasa kenda jihadi basi majinu mbele bechoondoke chengele sawa zitu shirangale roho zitu shirangale chinafanya nasi Dini ya mujitu fanyilizeni uyoondoshe simbishize watu hao wote wenawe fanyizeni chintu gani kisura chawe kiondoka kudhukuri lowa lazima kurekebisha roho zetu inshallah taala. Chorudeni kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, tuombeeni khair masahaba kama hawa wamesharufu hizo kazi kuru mujitu Saad ibn Muadh mjaza khair na mkasiliza jannatul firdaus al-a'la, na sisi tunamshuhudisha mujitu tunampenda Saad ibn Muadh jisa yapendela na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba mujitu shumanganya naye inshallah taala katika jannatul firdaus al-a'la, jisa bashir na janna, nasi tunampenda inshallah mujitu shumanganya naye. Tunamwomba mujitu subhanahu wa ta'ala katika siku hizi za khair na baraka, siku 10 za khair na baraka ziko za Ramadhani zisero zisoro kudadalatoa, nasi inshallah mbele shipa nguvu na shipa afia na shipa tawfiki kila amali za khair nasi kwa kudadalata inshallah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika siku 20 hizi takriban tena zina kendo mazenzero, Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min suadai almaqbulin, na hizi zinakuyo nashfanya watu watakuondoka watakupata kila khair za mujitu akawanyo, na sisi tiwe min almahrumin inshallah taala. Masiku ya khair aya kila masiku ndio masiku 20 jiwa na 21 ndio ya Lailatul Qadri inshallah inakuleta na wahuri na Mungu mujitu kuleta watu huri na Mungu inshallah, na sisi tena rahma kuleta huri na Mungu siku hizi za khair inshallah taala. Watamora Lailatul Qadr jaiza sura kwa tadharito, wallahi amali ziba zistahiki, lakini tunakuomba rahma ya Mungu subhanahu wa ta'ala, na sisi tupenzeleze rahma inshallah taala, kila watu wetu ahli zetu wote wanapata biidhnillah alkarim inshallah. Tunaomba Mungu subhanahu wa ta'ala nashfanye katika watu walioaminiwa duniani na akhira, roho zetu sizilawe illa ka la ilaha illa Allah, mujitu sitaye roho zetu illa na yuko radhi nasi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا، اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك وجودك وكرمك ومنك وفضلك يا